Ya leo kama jina naitwa DMC King of New Generation. Leo tuko na Mr. BIN Justin. Hey bro, inakuwaje?
Salama, mambo vipi?
Ah, inshallah tunamshukuru Mungu, sijui pande hizo.
Ah, mimi niko fresh mdogo wangu, niko fresh. Sijui pande hizo.
Tunamshukuru Mungu. So leo tutakuwa na maswali moja mbili tatu tutakwenda kumuuliza King of Georgia. So hapa brother, na maswali machache nitaenda kukuuliza. Swali la kwanza, je, uwaga unawalipa madensa wako pesa?
Madarasa zangu ambao nafanya nao music video?
Yeah.
Hapana. Wale madansa ni madansa zangu official.
Mm.
Huwa tunafanya kazi kama familia, lakini pia sio tu familia,
Ndio.
huwa nakaa na wasapoti kwa kile kidogo ambacho nilikipata, kwa sababu sina uwezo wa kumlipa mtu. Mimi kwa pesa zangu ambazo nazipata kwenye company, ndugu yangu, sina uwezo wa kumlipa eti nilipe kila dance nimlipe mtu ipasavyo, ila nakuwa na zile pesa kidogo za kwa support, kwa sababu wao pia wananisupport, mimi nataka kidogo ni wasupport, kwa sababu siwezi kumlipa mtu.
Ndio.
Unajua kumlipa mtu kidogo ni ngumu, yeah.
Ndio, ndio.
Maana ukiangalia hata kampuni zetu ambazo tunafanya kazi ni tunakuwa tunalipwa kila mwezi, I mean, kila wiki, ma 600 700. Sasa uwezo sina kufanya hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo nakuwa na ile kidogo ya kwa support kwa kazi, yani kwa kile ambacho wanachokifanya.
Ndio, ndio. Watu wanasema eti umetoa albamu EP, so ila wanasema eti kwenye albamu yako nzima wanajua ngoma moja ambayo ulitoa wewe na Nyago.
Yes.
Sijui hiyo imekaaje.
Unajua naweza kusema kwamba kwanza nashukuru kwa sababu wanaijua. You understand?
Ndio, ndio.
Napofanya kazi alafu wakiwaambia yeah, kuna interview yake fulani ambayo nilionaga au kuna kitu fulani ambacho nilikiona, nikushukuru. To be honest my brother, nikwambie kwamba nataka ni iwe kama funzo kwa wasanii wengine, you understand? Sababu kuna mtu ambaye anaza akaongea kitu kufuatana na anavyojifeel yeye kama yeye, you know?
Ndio, ndio.
Mziki uko hivi, mziki sio mazoea. Mziki haufanyiwi kwa mazoea. Kwa sababu mimi ni Chris Brown nitafanya mziki kwa mazoea. Mziki sio hivyo. Mziki ni kitu ambacho kinabadilika, ni kama vile kinyonga. Kinyonga kinabadilika kila wakati. Leo akikutana na majani ya green, rangi yake inakuwa green. Akikutana na black, anaweka black. Kwa hiyo kuna watu ambao wanafanya mziki lakini hawajui mziki uko vipi. What yani wanasemaga definition ya mziki.
Hawajui.
Unaweza ukatoa, yeah, hawajui. Na mara nyingi sana mashabiki ambao wamekuja kumalia hapa Marekani, wengi sana wanajua tu, wanafikiri kwamba mziki ni kama vile unapiga sarakasi tena unapiga tena utarudilia vile vile. Mziki hautengenezwi kama sarakasi, maana hauwezi ukafanya vizuri au ngoma yako hauwezi kuperform vizuri kama ngoma ambayo labda let's say tuseme mfano ngoma yako labda mfano umefanya vizuri, next project haiwezi kuwa na ubora au quality kama ile ambayo ilitoka. Kutakuwa na tofauti na watu wanakuwa wanabadilika. Kwa hiyo hauwezi ukafanya albamu watu wazingatie nyimbo zote eti ziende. Hiyo haipo ndugu yangu. Worldwide kwenda kwa kina wasanii wakubwa kina Wizkid. Wizkid alitoa albamu mwaka huu. Kuna nyimbo gani ambayo ya Wizkid ambayo ilihit? Na Wizkid ni msanii mkubwa. Drake ni msanii mkubwa worldwide. Alitoa album. Kuna ngoma yake gani ambayo ilihit, ilikwenda viral? Yaani kama gisi huwa tunaonaga ngoma zikihit huwa lazima, yani lazima ujue, tusiwaje, lazima uweke nguvu nyingi sana. Kwa hiyo kwenye album au kwenye EP iko kama hivyo, kuna nyimbo moja tu ambayo itakayo burst na ndio ile ambayo itakayochukua wenzake. Wizkid alitoa album 2021 Made in Lagos. Useme ukweli mdogo wangu, wewe ni mtangazaji unafuatilia. Ni ngoma gani ambayo ulijua ya Wizkid ambayo ilifanya vizuri sana tofauti na Essence? Exact. Kwa hiyo mziki kama hivyo, mziki sio kama mazoea, mziki sio kama sarakasi unaruka tu unarudilia vile vile, hapana. Kuna wakati utaperform vizuri kwa sababu hit song, kupata hit song sio mandazi.
Mm.
Sio kwamba eti labda Okay, ametoa hit song, nataka next song iwe next song. Yani ingelikuwa hivi basi mziki ungekuwa uko easy sana. Yani hata wewe mwenyewe ungekuwa unafanya kila siku unatoa hit song, ndugu yangu. Kwa hiyo mziki ni kama naweza kusema kwamba kwa namna moja nyingine kama bahati, maana siona sisi tunapotengeneza nyimbo sisi kama wasanii, sisi kwa upande wetu sisi wasanii tunakuwa tunaamini kwamba ile nyimbo ni nzuri.
Mm.
Sasa utakapopeleka sasa kwa watu, watu sasa ndio watachoose, wataifanya iwe kubwa au iwe ndogo. You understand? Kwa hiyo ni lazima tu nyimbo moja ingefanya vizuri kuliko nyimbo zingine. Hiyo iko hivyo ndugu yangu. Na kuna wengine ambao wanapataga bahati mbaya, unaweza katoa album au EP, lakini watu wasizingatie, watu wasizingatie, yani ukosa hata hit hata moja tu ipo, sio kitu cha kushangaa. Kwa hiyo ukipata hit song kwenye albamu yako au kwenye EP ni jambo la kushukuru. Kwa nashukuru kwa kuwa watu wanasema kwamba kulipatikana nyimbo moja, tushukuru kwa hilo. Kwa hiyo ni nyimbo moja ambayo ilipatikana. Maana huu ndio muziki sasa.
Ndio.
Kuna mtu ambaye anaweza kaitwa king.
Mm.
Je, ana vigezo vya kuitwa king? Na watu wenyewe ndio ambao wanapendaga
Mm.
kumbatiza mtu jina, you understand? Kama wewe hapo hivyo utakuta huyu jamaa anakuwa na akili sana kwenye interview zake, labda wanakubatiza jina. Sio kwamba eti labda ni wewe ndio ambao ulijipatia, lakini sio dhambi mtu kujibatiza jina au kupewa jina na watu ambao wanamwangalia. Ni baraka, kwa sababu ukiwa unafanya vitu na watu labda wanaanza kutazamia na kukupatia majina hayo tofauti tofauti, ni jambo la kushukuru Mungu ndugu yangu. Kama watu wameona waniite mimi king, haya nafikiri ni kwa matakwa yao binafsi, nami siwezi kataa. Of course basi nitakubaliana nayo hiyo hivyo, lakini mimi binafsi Bin Justin sijawahi kujiita king hata siku moja. Mimi nafanya tu kazi hivyo.
Ndio. Hivi wewe ni Afro East Flavor ama ni Afro Bembe?
Mdogo wangu nikwambie kitu kimoja ni kwamba hata USA imekuwa kubwa, imekuwa nchi kubwa, inaogopeka, inafanya vitu vikubwa duniani na sio tu hapa USA. Nje watu wanategemea, ni kwa sababu ya mikakati. Nafikiri nikisema mikakati unanielewa, right?
Mm.
Kwa hiyo ukikutana na Diamond Platnumz au Burna Boy, nafikiri tunazungumza wasanii wetu wa kule ambao kidogo ndo ambao tukisema watu wengi watawaelewa kwa haraka.
Mm.
Ukikutana na Burna Boy, Diamond, Harmonize, Fally Ipupa, sijui nani na nani, whatever, kila mtu anakuwa na utambulisho wake. You understand? Ndio maana hata hapa USA kuna watu wengi sana, kuna ambao kama citizen na kuna watu ambao bado wako wa African au wakimbizi niseme hivyo, kama hujachukua uraia. Kwa hiyo kila mtu lazima uwe na utambulisho.
Ndio.
Sasa mziki sio siasa, sio kwamba labda tunafanya siasa vita sijui fulani watakwazika. Hapana, mziki sio siasa, mdogo wangu.
Kwa sababu kuna wamoja nyie mnajiita Afro East Flavor na kuna wengine wanajiita Afro Bembe.
Mziki si ndio maana sana nataka sana explain hapo vizuri. Mziki sio siasa. Mziki ni kitu ambacho unaweza kuwa labda wewe umekuja kwenye entertainment. Nafikiri ulikuwa wakina Gapa wako hapa, wakina Kaka Jambazi, wakina Utaipenda, Wiser, braza zako ambao unakuta kwenye game.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa sababu labda let's say wewe kwa sababu tu umekuja unataka kuja kubadilisha kile kitu ambacho wenzako watangazaji walikiweka kwa sababu tu yani kwa maslahi yako binafsi. Hicho ni kitu ambacho hakipo. Kwa sababu ikalikuwa hivyo basi Harmonize naye na Diamond wakati walikuja labda na wao labda wangekuja na jina yao, lakini kwa sababu ni kitu ambacho kiliwekwa misingi kuanzia Bongo Flava zamani, wakakaa chini wasanii wa zamani sana, sio kama eti Bongo Flava ilianza kwamba let's say 2011, hapana, au 2012 au 2010, no. Bongo Flava ni kitu ambacho kiliundwa na wasanii wakakubaliana na bodi kwa pamoja, serikali ikiingilia kati, wakaprove mziki wetu sisi uitwe Bongo Flava. Sasa kipindi hicho sisi bado tunakuja Marekani 2015 16, tulikuwa tukiulizwa kwenye interview kama hivi, tunasema wewe unaimba mziki gani? Naimba Bongo Flava. Unaimba Bongo Flava? Jibu ni hapana, ndugu yangu. Tayari kwanza hatuishi kwanza Bongo, tunaishi USA. Why tusijiorganize tuite mziki wetu kwa pamoja? Kipindi hicho si mimi Bin Justin, kipindi hicho watu wakajikusanya, watu akili zao timamu, wakasema mziki wetu wa diaspora USA, Canada uitwe Afro East Flavor. Sijui anaelewa ndugu yangu. Wakambini na wao kule haweti mziki wao kule, kwa sababu tunaishi mazingira tofauti. Sio Bin Justin ambaye alisema kwamba nikakurupuka tu Bin Justin ndo ameweka Afro East Flavor, hapana. Na mimi pia nimekuta Kwa mimi siwezi kaitoa ile jina kwa sababu mimi nafanya vizuri, kwa sababu na ushawishi mkubwa sana na fan base kubwa, ndio nikabadilisha. Hapana. Kwa hiyo mziki wetu wa USA, Canada ni Afro East Flavor. Ile Afro East Flavor ile utaimba Kibembe, utaimba Kiswahili, utaimba Kiingereza, ina maana ile imechanga nani, yani everything. Ile Afro ni ile A ni Africa. Sio naelewa. Sisi wote tumetokea Africa. East tumeishi sana wa Tanzania, sijui Makenya, Uganda, ni wengi sana ambao wanaimba, ambao wanafanya muziki hapa. Wametoka East. Kongo pia kidogo sasa hivi nayo ipo kwenye process ya kuingia kwenye mfumo wa East. Na flavor ni mlaza, na flavor ndio hiyo ladha sasa unatoka Kibembe, toka Kiingereza, lakini sisi wote tuko wa Afro East flavor. Sio kwa sababu hakuwezi kuwa unasema muziki wetu unaitwa Afro Bembe. I make sense. Unasikia? Kwa sababu muziki wetu sio tu Wabembe ambao wanaimba. Sio unaelewa? Kuna Warundi. Unasikia? Warundi sio Wabembe.
Ndio.
Unasikia ndugu yangu? Kuna Wamushi, Wamushi na Wabembe, sio Wabembe, ni Wamushi tu na Kongomani. Wanafanya muziki huu. Sasa ukisema muziki wetu unaitwa Afro Bembe, yani ina maana unajitenga wewe kama wewe as a Wabembe. Sasa muziki sio hivyo, sio tunafanya muziki. Yaani kwa ukubwa zaidi ndio ile Afro East Flavor. Ina maana anakusanya hata Mrundi, Mnyarwanda, sijui nani nani ambaye tu anaimba Swahili Nation anatakiwa awe Afro East Flavor. Haijalishi unaimba lugha gani kwenye muziki wako. Kwa sababu ile flavor ile ishachanganya zile lugha tofauti tofauti. Sasa kuna watu wengine ambao wana upeo wa kufikiria, wanawaza loko, anawaza tu yani maslahi yake binafsi. Na utakuta watu wengine ambao hawafikirii kwa ukubwa, wanafuata upepo.
Cause, cause tulikuwa na Emoda hapa, alikuwa alisema wewe wenyewe watu wa Afro East Flavor amuongee tena kuona Afro Bembe imekuwa bora kuliko Afro East Flavor, na inaonekana nyie mnataka kushawishi wakina hawa watu wanaokuja kuja artist, eti nyie hamna ma artist, kwa mnashawishi hawa ma artist wanaokuja kuja wapate kuingia kwenye Afro East Flavor. So na akataja mpaka wasanii ambao wako kwenye Afro Bembe ambao wako yani wanafuatiliwa na watu wengi zaidi kama vile Emoda, so Nyagoman na wengine wengine.
Unajua kuna watu ambao wanakuambia kwamba kwa msanii sio kwamba club kuwa na akili ya kuwaza vitu ambavyo viko mbali. You understand?
Mm-hmm.
Kuna wadogo ambao wanafanya mziki lakini wanawaza loko sana, wanawaza kwa udogo sana. You understand?
Mm.
Yaani anawaza tu yani anafikiria yani kutoka hapa hadi hapa, lakini afikirii kwa ukubwa zaidi. Ile HQ hana.
Ndio.
Kufanya mziki sio kwamba unajua kila kitu, sio kwamba una akili nyingi ya kufikiria. Kwa hiyo ukiangalia, ukisikia udogo kisa anajiongea, ina maana anafikiria hapa kutoka hapa na hapa. You understand? Yaani anafikiria tu mziki ni only wa Bembe. Sisi hatufanyi mziki only wa Bembe. Tunafanya mziki as family watoka East Africa. Watu kama wanatumia Swahili Kibembe tayari ushakuwa Afro East Flavor. Haijalishi unaimba Kibembe. Kwa hiyo akisema kwamba sijui mziki sijui wa Afro East, kwa sababu kila mtu aweza kumuelewa, you understand? Na mimi mdogo wangu nipo kwenye game zaidi ya miaka 7. Kuna watu walisema BIN JUSTIN atazima, kiko wapi? Na wakimbiza kwa kila kitu. Nenda Spotify waangalie namba zangu. Nenda Audiomack nenda waangalie namba zangu. Sisi siziuze YouTube. Sijui anaelewa. Kwa hiyo ina maana kwa ukubwa zaidi, ina maana sisi wote tunafikiria vitu kwa ukubwa zaidi sana. Nenda Spotify, nenda angalia namba zangu ziko vipi. Nenda sijui Audiomack, nenda YouTube, nenda sijui Instagram. Nafikiri mwenyewe utaona. Kwa hiyo kuna watu ambao wanasema tutafanya hivi hivi, kiko wapi? Hivi kweli kuna mtu ambaye anataka nishusha hapa USA kwamba sijui hakuna maarifa. Kwa hiyo mziki wetu mdogo wangu ni kwamba tunafanya Afro East Flavor, na sio kila kitu ambacho kila mtu ambaye anaimba au anachokuambia wewe ndio kizingatiwe. Hapana, tufanya kitu kwa ukubwa zaidi. Harmonize alikuja mambo ya swala yake, sijui mziki wetu sijui tu nini, lakini yani alipuuzwa, hajalishi kwamba na brand gani nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwa hakiwezekani. Kwa hiyo tufanye vitu kwa ukubwa, tufikirie kwa ukubwa zaidi, tusifikirie loko. Maris wapo sana ambao wanafanya Afro East Flavor, ndo hao wote hao kina Emoda, yote anafanya Afro East Flavor. Mimi sijui nani, wasanii wote ambao unawajua.
Emoda Emoda anasema
No, acha yale ni tuseme kwamba ni yani naweza kusema kwamba ni utoto fulani hivi. You understand? Yaani utoto wa kufikiria.
mtoto wa kufikiria ndio unamsumbua Emoda.
Yaani utoto wa kufikiria ndo ambayo ina maana yeye anafikiria tu only Wabembe. Hasa mziki sasa tufanye mziki kwa atufanye atuweke ajira kwa sababu ya Wabembe, kwa sababu kuna watu wengine ambao sio Wabembe wanafanya mziki huu kama huu. Sasa hao wengine tuwatenge. Au wengine tuwaite Afro East Flavor. Kwa hiyo udogo kufikiria ni mwingi sana. Kwa hiyo na nyinyi waandishi wa habari, mnafikiria kwa sababu msanii kwa sababu amekwambia kitu fulani na ukizingatia kiwekwe hivyo. Wewe unafikiri wewe mwenyewe hata before kuandika caption yako BIN JUSTIN amjibu fulani, fikiria kwanza hichi kitu hapa kweli kina uhakika au kinastahili kupelekwa hivi, kwa sababu kikipeleka watu sasa ndo watakwenda kukijaji. You understand bros? Kwa hiyo wale wote ambao wanafikiria uloko puzieni, sababu sio kila msanii ambaye atakaongea kitu na kizingatiwe. Kwa hiyo wasanii wote ambao nawajua wanafanya Afro East Flavor ndio muziki ambao ndio muziki wetu hapa Marekani. Tunaweza kusema nafanya Afro Bembe. Nigga, what you mean? Kwa utoto na upeo wa kufikiria hawana. Kama kuna mtu ambaye aliongea hivyo, kama mmoja alisema hivyo, basi nafikiri ni utoto wa kifikra unamsumbua. Na anajifikiria tu yeye mwenyewe kwa maslahi yake binafsi, ila afikiri industry kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo nataka tu ni kujibu hivyo ndugu yangu, au ni mjibu mdogo wangu.
So, okay. So niliona video yako kwenye page yako umesema eti nomination za Dafesta hazieleweki. Sijui utaka kumaanisha hazieleweki kivipi because pango list.
Yeah. Exactly. Let me ask you, na najua wewe sio msanii lakini nitakuuliza kama kiuhalisia zaidi.
Ndio.
Do you think kwa upande wako usifanye unafiki kwa sababu yeye labda atakuchukulia vibaya.
Ndio.
Ukweli fact itabaki kuwa fact milele. Fact itabaki. Mungu ni Mungu tu. Mungu hawezi kuwa mwanamke, ni mwanaume. Ina maana hii ni fact tu ambayo ijapokuwa sio hata hatujamuona. Hivi kuna mtu ambaye anaamini Mungu ni mwanamke?
Ah, sijui kwa sababu kila watu na imani yao.
Ah, hapana. Kwa hiyo ina maana uhalisia ni kwamba na baba yenu wa mbinguni. Ina maana Mungu ni mwanaume. Kwa hiyo usitaki kusema Mungu ni mwanamke. Ah, hapana. Kiuhalisia wewe kwa upande wako before kujibu, unahisi kwamba zile nomination zao ziko sahihi? Useme tu kweli.
Mimi kama mimi si nikajudge so kwa sababu wao ndo wana
No. No, unajua wewe unakimbia kitu. Unajua hata nipea tatizo hawataniweka. Ah, nisikilize ndugu wangu.
no, listen.
Ni
Oh, mimi siwezi nikajaji cause nini? Mimi wao ndo wenye kitu chao na wao ndo wanapanga each
sawa. Okay, I got you. Nimekupata, subiri, nisikukatikize. Sawa, wao ndio wenye vitu vyao, si ndivyo? Na vimeshatoka na ndio maana huwa vimetoka kwa sababu ni vitu vyao, right? Lakini kiuhalisia vile ndo sahihi, yani ndo sahihi. Wewe mwenyewe useme kwanza before kwa mimi kujibu.
Ah,
Sawa, ni vitu vyao, wameshatoa na vimetoka. Nafikiri unaona comment za watu, si mimi tu, unaona comment za watu na mpaka sasa hivi unaziona, na hadi fikia hatua hiyo kuja kuniambia wewe, nafikiri mwenyewe uliona, right? So zile nomination ndo usahihi, ndo nakuuliza kwanza wewe and then endelee.
sasa mimi kwa upande wangu sasa nikajua kama ni sahihi ama sio sahihi kwa sababu mimi sio msanii. Labda sasa ndio ningeuliza wewe, wapi ambao walifanya sio sahihi na wapo wamefanya ni sahihi.
Okay, hata nikwambie kitu kimoja ndugu yangu ni kwamba unajua unaposimamia masuala ya entertainment, jamii nzima na kuangalia, haijalishi kwamba ni Wabembe wala wanani, wanakuangalia au wanaoangalia mnafanya kitu gani. Brand yako unaweza kutengeneza kwa miaka 10, lakini kitu kidogo tu kikaribu brand yako, right? Niliwaambia wale jamaa kwamba wanafanyaga vitu vya mazoea. Huyu hapa ni BIN JUSTIN, tufanye acha tu tumweke kwa sababu ni BIN JUSTIN, hata kama sijafanya vizuri. Hiyo haikuagi haki kwenye mziki, haikuagi hivyo. Mziki inaendaga na kufuatana na nani miaka halisi ambayo iliyowekwa.
Ndio.
Brother, wewe ukifanya vizuri kwa mwaka huu, haijalishi kwamba unazingatiwa hauna mashabiki, nyimbo yako imefanya vizuri kwa mwaka huu, na mimi BIN JUSTIN ambaye nafahamika, si kama nisipofanya vizuri sistahili kuwekwa kwa sababu mimi ni BIN JUSTIN. Wekwa wewe ambaye ulifanya vizuri kwa wakati huo. Unanisikia?
Ndio.
Sasa wale ndugu zangu wao wanafanyaga kwa sababu yes ni fulani, hata tufanye tu kwa sababu ni fulani, hata kama hajafanya vizuri, hata kama nyimbo yake haijafanya vizuri. Just can imagine brother, hivi Mungu wangu, hata wewe kitu kimoja.
Hivi una uhakika kweli Benembuka, Mishangazi ya Gaspar Boy, Munde AI Moda, ile sijui nyimbo ya ule dogo Jani Boy, unahisi kwamba kuna nyimbo kubwa ambao zilizingatiwa sana kuzidi hizo nyimbo? Kiuhalisia tu, sijasema kwamba eti labda hawezi kajaji. Kiuhalisia kuna nyimbo zingine ambazo zilifanya vizuri, si ndio best song of the year, yani jamaa, nyimbo ambazo zilisikika sana ambao zilifanya vizuri kwa mwaka. Je, kuna nyimbo ambayo ilifanya vizuri kuzidi Benembuka, aiza hiyo Mishangazi ya Dogo Gaspar au Paracetamol, aiza hii nyimbo ya ule dogo nani, nimesahau ni Promise ya Jani Boy au Munde Moda? Kuna nyimbo, yani kuna nyimbo tofauti na hizo ambazo zilifanya vizuri kwa mwaka huu au mwaka jana, mwaka huu? Jibu ni hapana, lakini wanachokifanya ni mazoea. Hata tu tufanye tu hivi, hata tuchukue fulani kwa sababu turidhishe, tuchukue fulani kwa sababu turidhishe, tuchukue fulani kwa sababu turidhishe, labda tukimpatia BIN JUSTIN hapa atachukua zote zote. Sasa mziki sio hivyo, na hicho hapo ndio kitu ambacho kilifanya tunzo za Tanzania ziliharibikaga kipindi kile. Kwa hiyo Diamond hajafanya vizuri kipindi kile, anafanya maeneo nini, labda anataka chukua zote, mpatie kama ni haki yake, mpatie, mpatie, kwa sababu wewe hawezi nyimbo kubwa brother, siku zote hauwezi kaikwepa nyimbo kubwa, mdogo wangu, haiwezi kaikwepa essence, hauwezi ukaikwepa. Sijui kwa sababu Diamond uikwepa kwa sababu Diamond atakasirika. Haiwezekani brother, hauwezi ukaikwepa nyimbo kubwa bro, hauwezi yani ukitaka vurugu na mashabiki au na jamii, haijalishi kama mtu anakusupport au vipi. Benembuka ni nyimbo kubwa, hao unaiacha kwenye song of the year, sio song of the year, ni video of the year. Hivi kweli watu watakuwa na akili? Yani kama sio chuki za kipumbavu itakuwa ni nini? Sasa mtu akisema ha ule apeleka tu yeye apewe pewe tu, unasikia ah, anapeleka tu angeongee sana, kwani nini?
Sasa ni kitu gani ungeweza kuwashauria Dafesta?
The First anaweza kawashauri, wanaamini kile ambacho wao wanakifanya ndo kitu sahihi. Kwa hiyo nyimbo kubwa huwezi kaikwepa, ndugu yangu, nyimbo kubwa huwezi kaikwepa.
Ndio.
Nyimbo kubwa ipatie heshima yake tu, na mpaka sasa hivi bado nyimbo zetu zinasumbua. You understand? Lakini utakuta sasa matuzo ambayo utakuja huko fulani, yani mtu ambaye hata hajulikani, mtu ambaye hata nyimbo yake haikufanya vizuri ndio atapewa tuzo. Kwa hiyo ina maana wao wenyewe wanajua siri zao ambazo wenyewe wanafanyaga, lakini vile vitu vitawaharibia sana vile vitu vyao. So uaminifu hautakuwepo tena. So hiyo kama hivi
Yeah. Sasa hivi tunaona wasanii wengine wanafanya vizuri, so kama huko kwetu camp tunaona wasanii mziki kama vile unawalipa, tunasikia wengine wananunua sijui ni swimming pool, sijui ni nini, wakina Dikiril. Sasa sijui huko na nyewe mnafelia wapi kutuonyesha mafanikio yenu ya muziki,
mafanikio ya muziki, mbona mbona
because wenzetu kule, wenzenu kule wanatoa mama swimming pool, wananunua vitanda vya kufunguka.
Yeah, unajua mdogo wangu, mazingira ambayo tunaishi sisi huku Marekani na mazingira ambayo anaishi wale ndugu zetu ni tofauti.
So
So mfano labda wewe nikutambie gari, sijui nikutambie na gari nzuri, watu hawastuki, you understand? Kwa sababu ukiangalia vizuri fan base nyingi ya wale wako watu wako huku, kwa sababu ni watu ambao wako active ni wanafuatilia vitu vyao. Sasa kule ukifanya kama ile ya DKC kama laki si kama ilipata 300,000, right?
ndio,
300,000 ni kama 100 kama na 20 huku. Sasa hivi do you think mimi naweza kutambia na dola 200 au dola 300?
hapana.
Jibu ni hapana. Yaani hata ustuki kabisa, lakini wao kule wakifanya kule, kwa sababu kufuatana na mazingira ya kwao kule, wakifanya kitu na wao wakiona wanapokea kwa kubwa kufuatana na mazingira ya kule. Kama let's say mimi nataka kusema okay, nina studio nzuri na gari nzuri, yaani hiyo sio content my brother, lakini ile swimming pool kule ni content kwa mazingira yale. Ina maana kuna vitu ambavyo vinaenda kufuatana na mazingira ya wale ndugu zetu ambao wanaishi pale. Ndio maana utakuta hata ya kitu fulani mtu akinunua pikipiki ukiangalia vizuri utakuta labda ni milioni 1. Milioni 1 ni same sa dolari ya huku Marekani, sheki ya wiki moja. Sasa kule kwao wanatamba kufuatana mazingira ya kule jinsi yalivyo, lakini huku Marekani ukinunua pikipiki ya 1,000 au ya 2,000, do you think utashoboka au mashabiki wa huko labda watastuka kwamba sijui Bijasi amenunua pikipiki ya milioni 2? Jibu ni hapana. So kwa hiyo ina maana mimi gari yangu ambayo mimi nitembelea inazidi yani pikipiki za wasanii hata sita, lakini sio kama eti labda ni content kwa huku, kwa sababu fan base nyingi iko huku na wale watu Hawezi akastuka kidogo. Watu ambao wanaweza kastuka ni wale wa kempo tena, fulani anatembea na gari ya aina hii, lakini yeye atafanya trend swimming pool ya 300,000 ina trend kwa sababu gani? Mazingira ya pale inaruhusu iwe hivyo.
Ndio. So miezi iliyopita hapo tuliona contact sijui ya mademu wawili wanakugombania, sijui Lulu na mwingine mwenzio.
Yesu kama hivyo.
Sasa sijui ile ilikuwa ni kiki ama ni real, ulikuwa na wale watu kwenye mahusiano?
Sijawahi kufanya kiki. Nafikiri mimi sipendagi sana kuweka masuala yangu ya kimahusiano public sana.
Ndio.
Sema ya ilitokea na nili solve ile issue, na kwa sababu ileta viral sana, ilikuwa kubwa ile, na iliwasababishia hata wazazi nini, mimi mwenyewe. Lakini yeah, mimi ni mwanaume ndugu yangu. Ilikuwa hivyo na ilikuwa ni official kabisa, ila sikutaka yale mambo yaende vile, na sikutegemea kama yale mambo yangetokea vile, kwa sababu ni vitu ambavyo huwa vilikuja tu automatic. Kama mimi mwenyewe bro, you were crazy bro. So nishukuru kwa sababu kila kitu kiko sawa, hakuna mtu ambaye labda aliumia sana kwa upande wao hivyo, lakini ilinikata, ila sijawahi kutengeneza kiki za aina hiyo, hapana, kwa sababu yani huwa yani kama ni utoto sasa.
Yaani ni kitu ambacho kilikuwa real.
Exactly, yes. Lakini sasa ndio hivyo, ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa real, lakini sikupenda ilivyoondoka vile, yani see, hiyo moment ilinisumbua sana ndugu yangu, kusema kweli.
Ndio.
Yeah, ila ilikuwa hivyo, ilikuwa kupona mziki ni kawaida, kwa sababu unafiki bila unafiki kwenye kazi mtu huwa hawezi aka upgrade, you understand?
Ndio.
Kwa natakiwa unafiki uwepo ili kidogo watu wajifunze wanapokosea. Hata mimi pia siwezi kutoa nyimbo nzuri kila siku kila siku na watu waipende, hapana. Kuna wakati nitafanya hivi. Yeah, unafiki sometimes unatakiwa uwepo ili kidogo kwa upgrade nani yetu, kujua wapi umekosea, wapi uko vizuri, iko kama hivyo. Kwa hiyo unafiki unatakiwa uwepo nyingi sana. Kwa sababu sio kila saa utakuwa unafanya ukitoa unataka watu wakusifie, hapana, natakiwa kidogo watu wakuchane hivyo, ndio mziki huo. Kwa hiyo unafiki unahitajika kwenye kazi ya music. Yeah. Na ukiona msanii ambaye anaumia kwa sababu anaambiwa masuala ya kiunafiki kwenye kazi, haijalishi ni positive way au ni negative way, yote inatakiwa tu we accept, we approve, iondoke hivyo hivyo, kwa sababu ndio mziki wenyewe.
Hivi Brother Nelly unamchukulia kama chawa au
Namchukulia kama shemeji yangu. No, Nelly, nisikilize.
na mambo tofauti na mambo ya mechi?
Nelly, hapana, hapana, Nelly sio chawa. Nelly ni mtu ambaye anasapoti kitu ambacho anakitaka yeye. Kwa hiyo hatuwezi tuka
Yaani asapoti ambacho yeye anakipenda.
Exactly, anasapoti kitu kila ambacho yeye anahisi kwamba hichi hapa nimekuipenda na nimekielewa yeye kama yeye, lakini yeye kwa sababu yeye sio kwamba eti labda ni media itaposti kila msanii, hapana. Yeye ni ile account yake official, ina maana inaandikwa pale Nelly wangu, ina maana chochote kile ambacho anahisi kwamba kwake yeye ni sahihi atakiweka, kiwe kwa njia nzuri, iwe kwa njia mbaya, sio chawa. Ile ni peji ya mtu binafsi, ni kama vile Mwijaku. Mwijaku akijisikia kwa nitaposti kitu fulani, yeye binafsi akitaka kumsifia Diamond leo anamsifia, akitaka kumputa Majabari anam hivyo. Kwa hiyo namchukulia kama shemeji yangu, ni shemeji yangu ule, ni bofu yangu, na mimi siwagi namlaumu sana na watu wanawaza Nelly brother support. Ah, kwani yeye ina maana ile page anasema ile page ni page ya kusapotiana, ile page yake binafsi. Akitaka leo kumpona BIN Justin, yes, ni page yake. Nani ambaye atakamlaumu?
Hakuna.
Hakuna. Hiyo sio TV, sio Gapoa TV, sio TV, TV inaitwa na samani, lakini DMC.
Yeah. Yeah.
DM, hii hapa sio DMC, sio Kaka Jambazi, sio utaipenda. Ina maana ile ni peji ya mtu binafsi, ni kama peji yangu mimi mwenyewe nijisifia hapa, nikijisikia naripua na rapua na ripua DAFESTA na kulipua wewe ndugu yangu nafanya hivyo, ni peji yangu mimi binafsi, you understand? So kwa hiyo mimi namchukulia kwamba kama shemeji, kama mtu ambaye anasupport kitu, anasupport kitu ambacho yeye anahisi kwamba kwake ni sahihi au kitu ambacho yeye mwenyewe amekielewa kwa upande wake. Kwa hiyo watu washala mlaumu sana, Nelly wangu hakunipost.
Ndio.
Ah, jamani Nelly wangu ni ndo page ambayo imewekwa pale kusupport watu? Hapana. Kwa hiyo tuache afanye vile ambavyo anahisi yeye kwake ni sahihi kwa wakati ule ukiposti, iwe kwa njia mbaya au kwa njia nzuri kwa ule mhusika ambaye atakuwa amepostiwa kule, vitu kama hivyo. Kwa sababu ukiangalia kwenye page ya Nelly, content zake ni ndogo sana za kwake, picha zake au video zake ni ndogo, ina maana video za watu wengine ndo ambazo zinafanya akaunti yake kuwa kubwa. Kwa hiyo Tuheshimu kile ambacho anachokifanya na kile kidogo ambacho anatusupport kwa namna moja au nyingine. Tushukuru kwa hilo.
Gaspar au Nyago Man?
Kufanya vipi?
Uchague msanii mmoja ambaye unaondoka naye. Mmoja tu.
Unajua ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Unaponiambia sijui nimchague Gaspar Nyago maeneo moja niondoke nayo, ni kitu ambacho hakiwezekani. You understand?
Ndio.
Kwa nini huwa ni kitu ambacho hakiwezekani? Wote ni wadogo zangu. Kwanza kimziki.
Naelewa.
Pia wale ni familia, ni familia. Sio kwamba eti labda nitasema okay, mimi bana nitachagua Nyago au nitachagua Gaspar au nitachagua sijui mtu mwingine.
Inabidi uchukue moja ili uendelee kikazi. So huyu hapa ndo ni hivi.
Hapana, unajua wote mimi nafanya nao kufuatana na wakati sahihi. So right now tulifanya na Nyago.
Ndio.
Yaani ina maana nilimchagua yeye pale kwa wakati ule ambao niliona yeye kwa sasa hivi yuko sahihi. Yakawa ni Gaspar, itakuwa ni Gaspar wakati ule. Kwa hiyo ina maana mimi binafsi bro, labda useme kama sijajibu swali yako. Mimi binafsi naamini kwamba kila msanii anakuwa na wakati wake. You understand?
Okay.
Ikiwa ni wakati nataka nifanye kazi na msanii fulani, nitamapproach yule mtu. Lakini sio kwamba eti labda ule mtu ndo bora kuliko watu wengine, hapana. Kwa sababu mziki unabadilika. Mziki sio kama vile kama nilikwambia, kama sio kama sarakasi, unapiga sarakasi unarudia vile vile, hapana. Maana leo nitafanya na wewe, kesho nitafanya na Nyago, kesho nitafanya na mtu mwingine. Kwa hiyo mziki uko kama hivyo. Kwa hiyo mimi nitasema kwamba nitachagua ule mtu ambaye yani kwa wakati ule mimi namuhitaji. Lakini sio kwamba nitamchukua Gaspar, nitachukua Nyago hapo, hapana. Kwa wakati ule ambao nahisi kama okay right now na hisi nifanye na huyu hapa, nitachukua huyu. Lakini sio kama ni, okay namchagua fulani, itakuwa ni muongo ndugu yangu. Hapo itakuwa ni muongo.
Hivi ni rapa gani ambao wanamkubali kwenye industry ya Kibembe?
Wote wanafanya vizuri. Yaani, wote yani wote wanafanya vizuri.
Toke na umoja.
Kila mtu unajua nini? Mziki, mimi Bin Justin siwezi kaimba kama Diamond. You understand? Mimi Bin Justin siwezi nikaimba kama Afrozaga. Gaspar hawezi kaimba kama mimi. Nyago hawezi kaimba kama sijui Emoda. Emoda hawezi kaimba kama Nana. Ina maana kila mtu ana nafasi yake. You understand? Kwa hiyo nikisema kwamba ni rapa gani bora ambaye anafanya vizuri, mimi nakwambia tu wote. Yaani mimi naheshimu tu ngazi za watu wote, my brother.
Hivi wewe una tofauti gani na wasanii wengine?
Mimi ni mtu ambaye ni kwanza niko na confidence, najiamini na najaribu kuongea fact. Kuna wasanii wengine ambao wanataka kufanya vitu au wanafanyaga vitu ambavyo kidogo ambavyo havina uhalisia.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo mimi tofauti wangu mimi confidence ya kuongea, uhalisia kwanza na fact hivyo.
Hivi unapata hivi wewe unaandikiwagwa ama unatunga mwenyewe?
Kuandikiwa sijakuelewa.
Ya music.
Mziki ambao tunaofanya hapa USA nafikiri mwenyewe unajua. Sisi tunafanya kazi zetu sisi binafsi, lakini pia kushare mawazo kwenye studio ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu I don't believe you idea zangu mimi mwenyewe tu ambazo nazifanya tu.
Ndio.
Okay, naweza kusema hii idea kali, labda nikija kukusikiliza wewe unasema brother, hapo kidogo ungeweka hivi. Tusha share hivyo, unasema ah, brother, hapo kidogo ungetoa hapo ungeweka hii. Lakini sio kama eti labda wewe ndio umeniandikia. Na kuandikiwa sio dhambi.
Okay. Hivi yeah.
Sio, unaelewa? Yes.
Hivi msanii ni mtu wa namna gani?
Msanii ni mtu ambaye anatakiwa kwanza ni kioo cha jamii. Kioo cha jamii ni kwamba unatakiwa uoneshe mfano bora kwa wale watu ambao wanakutazama, kwa sababu tayari ukishakuwa na fursa kwenye jamii, na maana watu wanakuangalia wewe unavyofanya, unaishi vipi, unakuaga unaongea vipi, haijalishi uko kwenye interview au uhalisia. Kwa hiyo watu wanatakiwa tujifunze namna ya kubalance vitu. Kama kuna vitu vibaya ambavyo labda unahisi kwamba hivi vitu vibaya vitakwenda kuaffect jamii, kwa sababu kuna watu wengine ambao wanakuwa wanaiga, Bi Justin alikuwa anaongea hivi na mimi nataka niongee hivi, Bi Justin anafanya kitu fulani na mimi nataka nifanye hivi. Sasa kila ambacho utakifanya wewe, kuna watu wengine wanakuwa na copy. Kuna watu ambao wanaiga hata kutembea kwa Diamond. Kwa sababu gani? Kwa sababu Diamond tayari ashakuwa na impact kwenye jamii, na maana jamii inamwangalia. Kwa hiyo msanii ni mtu ambaye anatakiwa awe kitu cha kuigwa, awe chachu kwa watu wengine, na siwe mtu wa kuharibu jamii, kwa sababu ukifanya kitu labda unafanya vitu ambavyo labda sio sahihi kwa jamii, kuna watu wengine ambao watakopi. Mfano let's say mimi nivue nguo hapa, watu waone sema ah, si Bi Justin anafanyaga hivi na mimi nitafanya tu hivi. Kwa sababu gani? Tayari ushaharibu jamii tayari. Kwa hiyo msanii anatakiwa kuwa mtu ambaye anatakiwa awe na matendo mazuri kwa watu na awe ni mtu ambaye anajiheshimu na anajielewa Popote pale ambapo, yani popote pale ambapo atakapokuwa au content yoyote ile ambayo atakaifanya ili kuheshimisha jamii na kuheshimu mashabiki ambao wanamsupport. Haijalishi wanakukubali hawa hawakukubali.
Hivi jina lako la kisanii lilitokana na nini?
No, mimi jina langu ni hili hili tu, Justin.
Bin Justin ndio jina lako hasa?
No, Justin, ili Justin, ile bin ndio tuliongeza.
Yeah, Justin yani ndio jina lako la ukoo ambao na wazazi wako.
Yes. Yes brother, yes.
Hivi umekuwa kwenye mziki kwa muda gani bwana?
Kwa, I think kama miaka 7 hivi, miaka 6, kitu kama hivi. 6 7 hivi. Kwa sababu nilianza 2017 hivi, kama sijakosea, 17 18.
Hivi
Lakini ule serious 2018.
serious ulianza?
Ule serious kidogo 2018.
Wewe wengine kote ulikuwa una serious.
Unajua kwenye masimu ndugu yangu, sasa unajua utasema vitu ya simu, unarekodi kwenye simu hivi, unasema unafanya vitu serious ndugu yangu.
Hivi
Kwa hiyo ule serious kidogo ilikuwa 2018 hivi, ndio watu kuzingatia kidogo kutusikiliza nini hiyo.
ndio ulianza serious.
Yes brother.
Oh. Hivi ni nani aliyekuamini kama unaweza kuimba mziki mzuri?
Mimi ndugu yangu hakuna mtu ambaye ameniambia, mimi mwenyewe tu tundu wangu nikafanya. Unajua ili onekane kwamba unajua kila kitu, usubiri watu wakuambie kwamba unaweza au unafanya hichi. Just jaribu kwa try and then itakuja baadaye huko. Sababu unajua kuna mtu ambaye anaweza kuwa hajui kitu.
Ndio.
Hajui kitu lakini yaani kile kitu ukiking'ang'ania zaidi sana, basi kile kitu kinakubali na watu wanakuelewa na wanakusupport. I don't believe kama kina Messi wote hao waliambiwa tu nenda ukacheze. Yeye mwenyewe kwanza alikipenda ndo akaanzisha hivyo hivyo. Akina Cristiano Ronaldo, sio kwamba kila aliambiwa, mtu alimwambia unajua kucheza mpira. Na maana yeye mwenyewe tu alianza and then ndio ikawa hivyo, mazoezi yakawa sawa kwa wingi na akawa mkubwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mimi huwa siamini sana nisubiri hadi mtu aniambie, hapana. Yes.
Hivi wimbo wako wa kwanza uliita jina gani?
Wimbo wangu wa kwanza bro, hapo kwa YouTube.
Haupo kwenye
Hapo upo. Sima nakwambia kipindi kile tunafanya fanya tu kwenye simu hivi, tunarekodi, tunaposti. No edit, una edit mwenyewe kwenye simu inaenda.
nyimbo
Haupo kwenye YouTube, yes.
wa pili?
Wa pili haupo tena kwa YouTube. Wa tatu haupo tena kwenye YouTube. Wa nne sasa, kwa sababu mimi muziki wangu wa kwanza nilifanya 2016 hivi ya kwenye simu hivi na hivyo, nikafanya kwenye simu hivi nini.
Au muziki wako wa kwanza ambao uliupandisha YouTube
YouTube, okay. Muziki wangu ambao nilipata YouTube upo kule. Nafikiri 7 months.
unaitwa jina gani?
Inaitwa Rizika na Hali Yako. Nilikuwa na rap kipindi hicho. Unaweza ukaamini.
Unaweza kukumbuka mashairi ya wimbo wako muziki ya Riziki Kanali yangu?
Mashairi nakumbuka.
Unaweza ukatupa kidogo?
Nilikuwa na rap kipindi hicho lakini unajua
Kuna shift.
fanya cheki ndugu yangu kweli. Nilikuwa na rap ya mchongo mchongo, unajua tena ndio hivyo.
Kwani imba mchongo mchongo.
Nilikuwa na rap ya mchongo mchongo tu. Kwa ile nyimbo huwa kasipenda kuitoa kwa sababu gani? Sababu hili ni kama kumbukumbu. Unajua sometimes hatujui ya mbele itakuwa vipi, labda tutaendelea na muziki au labda tutakuwa wakubwa hivyo, hakuna mtu ambaye anajua future. So nilikuwa fikiria ni utoe lakini sikutoaga. Upo YouTube mpaka sasa hivi. Miaka kama 7 hivi 6 hivi. Labda unaweza kaangalia mara moja hapo kwenye simu yako, labda utaona.
Hivyo right now, washabiki zako wategemee nyimbo mpya ama inakuwaje?
Yes, right now mwezi Mei nakwenda kuachia nyimbo mpya benga kabisa. Ngoma inaitwa Bapeti. Ni benga, ni nyimbo za kuchezeka hizi nini. Nafikiri ndio nyimbo zangu mara nyingi sana ambazo wanakuwa nazitengeneza, yes.
Ni
Kwa hiyo
collabo ama ni wewe mwenyewe?
mimi mwenyewe brother, mimi mwenyewe. Nyimbo inaitwa Bapeti. Nafikiri mwezi wa 5 itatoka.
Wategemee kabisa. Kama tarehe ngapi?
Sijui kasema tarehe ni tarehe ngapi, lakini mwezi wa 5 lazima itoke. Ila sijaweka tarehe official sababu bado nipo kwenye process ya kushoot video. Maana audio ipo tayari sasa, nipo kwenye process ya kushoot video mwezi huu, mwezi wa 4 next week.
Ushawahi kujihisi kuwa legend?
Hapana, kwa sababu sijaeneza miaka 10. Ili uitwe legend uwe na over 10 years kwenye kile kitu ambacho unakifanya. Kama kwa miaka 9 kwa kitu ambacho unakifanya, wewe sio legend. Inatakiwa uwe na miaka 10 kupandisha, ndio sasa unaanza kuhesabiwa huyu hapa ni legend.
Kwenye mziki wako na miaka mingapi?
Miaka 6 7 hivi kama sijakosea.
Unaona miaka 6 7. Hivi kitu gani kinakufanya mpaka ujione best?
6 7. Kwa sababu nafanya vizuri, kwa sababu nafanya vizuri, kwa sababu ningalikuwa labda sifanye vizuri, labda wewe mwenyewe labda ungenijua ndugu yangu, ungenitafuta. So kwa hiyo kwa miaka ile ambao sisi tunafanya kipindi kile, wasanii ambao washapotea, you understand? Kwa sababu kuna wasanii wengi ambao washapotea. Msanii pekee ambaye alibaki na ambaye anakimbiza hao madogo ambao anakuja kuja. Unajua sio kitu rahisi, ulianza 2016 mpaka sasa hivi bado una maintain, unasikilizwa, unakimbiza, unazingatiwa, una ushawishi, sio kitu rahisi.
The
Kwa hiyo ku maintain na kufanya vizuri, mimi ni msanii ambao siriziki. Sioni kama mfano sasa hivi nishukuru nyimbo yangu Benembo inafanya vizuri. Hapo sana nafikiria nitakuja kufanya kitu gani kingine ambacho kitakuja kupindua Benembuka. So kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nilikuwa na hamu ya kufanya kila kitu. Yaani nilikuwa na hamu ya nilikuwa na kiu ya kufanya vizuri kila mara. Nikipata hit song leo nashukuru na naanza kufikiria nyingine, what is the next? Vitu kama hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo najihisi like niko vizuri kwa upande huo. Na sio kitu rahisi kushindana na madogo ambao wanaaminika kwamba sijui wanajua kuimba sana, kwa sababu muziki sio kwamba tu ni talent tu. Yaani ili onekane msanii sio tu talent ndugu yangu. Inatakiwa ukue vitu vingi sana ambavyo vitakufanya wewe usimame kama msanii. Kwa sababu kuna sio uimbaji, hapana, kwa sababu uimbaji wapo kwenye kwaya.
Hivi ni kitu gani kinakufanya wewe? Ni kitu gani kinakufanya wewe ujifeel msanii?
Mimi najifeel kuwa msanii kwa sababu gani? Kwa sababu kwa vitu ambavyo navifanya mimi. You understand? Kwa sababu mimi kuna vitu ambavyo mimi nataka vifanye, mtu mwingine akashindwa kuvifanya. You understand?
Hapana.
Yes, kuna vitu ambavyo mimi nataka vifanya mimi, kuna msanii mwingine ambao unamjua huyu ni msanii, hata kufanya tu robo inamshinda. Kwa hiyo kwa mazingira yale ambayo mimi naonaga kama hichi kitu ambacho nachokifanya ni kitu cha kujivunia. Kwanza, kushawishi mtu kuangalia kitu chako sio kitu rahisi. Kuwa na fan base ya watu sio kitu rahisi. You understand? Kutengeneza hit song sio kitu rahisi. Kuna watu ambao huko kwenye game miaka 5 miaka 6 hana hit song. Kuna sana ambao wengine ambao wewe mwenyewe unawajua hana nyimbo nzuri ambayo ifanya vizuri, kwa sababu unajua kuna nyimbo ambayo ni nzuri tu unasikiza tu hivyo, ni nyimbo nzuri lakini haijaiti. Kwa hiyo ili uwe msanii mzuri na uwe mwanamuziki mzuri, uwe unatengeneza hit song, kwa sababu hit song inaweza kufanya kwanza wewe kuwa popular kwa ufupi sana kuliko mtu ambaye anajua kuimba, kwa sababu mtu ambaye anajua kuimba zinaweza anajua tu yeye anajua tu kuimba huyu, lakini hauzingatiwi. Watu hawajui vitu vyako ambavyo unafanya vitu vyako vizuri, lakini ukifanya hit song inakurahisisha kuwa na watu wengi, watu kukuamini, and then watakufuatilia sasa kazi zako ziko vipi. Kwa hiyo ogopa sana mtu ambaye anafanya hit song, heshimu sana huyo mtu kuliko kwenda na waimbaji ambao anajua kuimba sana. Hao ni watu ambao hawanaka chochote. Wengine kama kina Barnaba, wasanii wengi sana ambao wanajua kuimba huwaga wanakuwa yani wa jamii anajua, ah, huyu jamaa anajua kuimba huyu, lakini okay, what is the next? Kwa hiyo inazidiwa na mtu ambaye ni msanii ambaye anajua nifanya hivi hapa, nifanya hivi, nikiweka hapa, mbona jamii yote inaniangalia mimi. Kwa hiyo huyo ndo mtu ambaye anatakiwa aheshimu, na ndo mimi gisi mimi nakuaga. Mimi sio kama eti labda niko mwimbaji sana brother, sijui kuimba sana sijui kwa yani, ah, kwa sababu unaweza kutaka kuimba naenda kwa yani. Kuliko kuna waimbaji ambao wanaimba, kuna watu ambao wanaimba brother. Kwa hiyo kwenye kwa yani, kwa hiyo let's say, kwa hiyo hadi uwe msanii, hadi uitwe msanii, inatakiwa uvae usanii, sio uvae uimbaji, uvae usanii.
Hivi
You understand?
Nakupata.
Unatakiwa uvae usanii kwa sababu ukivaa usanii kuna siku utapata hizo ndo hizo hit song, utafanya biashara, utafanya
Labda sisi hatuelewi kuvaa usanii ni nini, labda ungetuexplain vizuri. Mtu kusema navaa usanii inabidi uwe kama hivi, uwe kama hivi, uwe kama hivi.
Unajua kuvaa usanii ni kwamba usanii sio kama tu ni sauti au labda ni kuimba tu vizuri, unaweka mashairi mazuri, una post. Maana mimi naamini kwamba Kuna wasanii, kuna waimbaji wengi sana ambao wanajua kuimba, wanajua sana kutengeneza nyimbo, mashairi mazuri sana, lakini wale sio wasanii, wale ni waimbaji. Sasa ili kuwe msanii unatakiwa uvae ule usanii. Sasa ule usanii sasa ni nini? Sasa kama jinsi umeniuliza, ule usanii ni kwamba usanii sio lazima tu eti uvae cheni, sijui utoboe pua, sijui uweke mahereni nini. Usanii unatakiwa kwanza kufuatana na mikakati ya kisanaa au ya kimuziki, unatakiwa vile vitu uviheshimu. Tengeneza video kali, tengeneza audio nzuri ambayo kidogo ijapokuwa sio nzuri sana kivile, lakini uifanyizie vitu fulani ili watu waone kama kweli kweli hapa ni nyimbo ya msanii na isiwe nyimbo ya mwimbaji. Kwa sababu mwimbaji anajua anaamini tu katika talent. Hapana. Fanya vile vitu ambavyo natakiwa wewe kuzingatia kuwa msanii. Ndio hizo jitaribu kutengeneza hit song, nyimbo ambazo zinakwenda na wakati. You understand? Sio unaimba nyimbo za 2011 ambazo labda zishawahi kupita huko 2012. Fanya vitu ambavyo vinakwenda na jamii kwa kisasa. Kama na mapiano, nenda na mapiano. Huu ndio usanii sasa. Kama ni singeli, tuende na singeli. Kama ni cheni, tuende na cheni. Kama ni kutoboa pua, tutoboe pua. Kama sijui ni kusimama, tusimame. Huo ndio usanii. Na maana kisanii ni mtu ambaye anatakiwa uende na wakati, uvae ule usanii na yani na kufuatana na nyakati jinsi ilivyo. You understand your brother?
Ndio.
Kwa hiyo wasanii wengine ukiuliza hivyo hawajui. Na ndio maana utakuta wasanii wengine hawafahamiki. Utakuta mbona tu ni wakina BIN JUSTIN ni wale wale tu. Kwa sababu gani? Tunauvaa usanii, ule uhalisia wa usanii ndio tunauvaa. Sisi hatuamini sana katika kuimba sana. Hapana. Sisi tunaamini sana katika usanii, yani katika usanii, yani tuvae ule usanii kwa ujumla. Na ndio kitu ambacho kinatufanya mpaka sasa hivi tuzingatiwe na mpaka sasa hivi tunafanya vizuri. Ndio kama hivyo. Kwa ufupi tu brother, nataka nikueleweshe hapa, nieleweshe mashabiki zetu ama mashabiki wa TV yetu ipendwa.
So hivi Emoda alinitajiaga wasanii ambao kidogo wako kwenye Afro Bembe. Sijui na wewe unaweza ukanitajia wasanii ambao
Achana na hivyo. Wasanii wote ambao wanafanya muziki USA ni wa Afro East Flavor. Ndio hivyo. Achana na masuala ya madogo sijui unajua kuna mtu mwingine anaongea tu, yani anaongea shit. Lakini sio kila shit ambayo inaweza ikaproviwa na ikaondoka. Kwa hiyo kila msanii ambaye unamjua wewe anafanya Afro East Flavor. That's it. Mimi nafikiria kwa ukubwa zaidi. Wao wanafikiria kwa yani hapa kwa maslahi yao binafsi, yeye na familia yake. Kwa hiyo ni utoto wa kufikiria. Kwa hiyo tuachana masuala ya madogo. Ina maana muziki ambao tunaofanya sisi ndio Afro East Flavor kwa ukubwa zaidi. Yes.
Kwa hiyo na yeye pia akiwemo ni Afro East Flavor.
Wote yani madogo hao wote kina Emoda wote madogo hao, yani watu wote ambao unajua kama wao wanafanya muziki wametoka kutoka East Africa.
Because yeye amepinga na amesema kabisa nyinyi mmekaa kimya kufuatana, mmekaa kimya, mmeona Afro Bembe.
Subiri, tumekaa kimya, subiri kwanza, subiri, tumekaa kimya. Okay, yeye ana hit song gani sasa hivi? Ya masema tumekaa kimya.
Sijui
Sasa ndio sasa tunaanza fact by fact. Yeye ambaye anasema kwamba yeye ana hit song gani sasa hivi ambaye anasumbua? Yeye ambaye anafanya vizuri.
ile ambayo alitoa na Roc Nation.
Ndugu wangu, achana vitu kama hivyo. So mimi wasitaki labda nije kujibujibu hao ndugu zangu vitu so hapa sasa brother anajikuta nani? Anajikuta sasa mkubwa sana hapana. So kwa mimi ni mtu ambaye nafikiria sana kwa ukubwa zaidi sana. Kwa hiyo ngoma ambazo anasumbua nafikiri mwenyewe anazijua. Mimi sitaki labda anaweza kusema ngoma zangu mimi na hivi hapana. Anazijua na ambazo anafanya vizuri na wasanii ambao wanazungumziwa ambao wanafanya yani maana kwa kila chochote lazima wawepo. Yani lazima awepo. Huu kwanza ndio ukubwa wa msanii. Unaonyesha kwanza yani maana kila event lazima BIN JUSTIN awepo. Sijui yani everything mimi yani mimi nisipofanya hakuna mtu ambaye atafanya. Masuala ya ku approve mamechi ina maana hadi mimi ni asip. Ina maana haya yote mambo hiyo natakiwa muwe mnaangalia.
Unasema
Kwa kuna kitu fulani hadi yani mimi kama sijasema chochote, hakuna chochote. Maana I don't know kama nizungumzia vipi. Kwa hiyo tuachane masuala ya hivyo, tufanye tu vitu ambavyo kidogo ambavyo vina uhalisia wake.
yani wewe yani wewe ndo kama kiongozi wa wasanii au
Sasa na sio kwamba eti labda mimi kama mimi ndiye
wewe ndio kiongozi wa wasanii wa East Flavor ama unachanga na Afro Bembe?
exact. Yaani wasanii wote ambao wanajua wewe, wasanii wote ambao kwanzia wewe mmoja ambaye anasema hivyo, yaani wasanii wote ambao wanajua wewe wanafanya Afro East Flavor.
Kwa sababu hauwezi ukaweka Afro East, hauwezi ukaweka Afro Bembe kwa sababu pale kuna Wafulero wengine. Sasa wale Wafulero sasa wao wanaimba muziki gani? Wana rap. Wanafanya Afrobeat. Jibu ni hapana.
Yani akisema Afro Bembe yani amaanishi utachanga Wafulero ama yani ni mziki wa Wabembe.
Hapana, sasa hapana, sisi huwa unajua sisi industry, unajua industry ni kubwa, you understand brother? Industry sio tu Wabembe. Sio, unaelewa? Hii industry ambayo unaiona Afro East Flavor sio tu Wabembe. Ni jamii yote ambayo inafanya Swahili Nation. Kwa sababu mimi I don't believe kama kuna Mbembe ambaye hajui Kiswahili. Kweli sio kweli? Kila Mbembe ambaye unamjua wewe anaongea Kiswahili, anajua Kiswahili. Sio, unaelewa?
Ndio.
Anajua Kiswahili kabisa, tusidanganyane. Na hata kama Kiswahili yake itakuwa mchongo mchongo, lakini anajua Kiswahili. Kwa sisi hatufanye vitu kwa sababu tu ya jamii tu ya Wabembe. Hapana, kwa sababu tofauti na Wabembe kuna Warundi, kuna Wafulero, kuna wanani, kuna Warega, wale wote wale wanafanya Swahili Nation, wanaimba Swahili.
Lakini
Sasa hawezi kusema tu tunafanya Afro Bembe, niga. Sio kila mtu ambaye anaimba Kibembe bro. You understand? Unasikia? Kuna watu ambao wanatengeneza wanaweka Kibembe na Kiingereza. Kwa hiyo ina maana unaweza kusema ile English ni Bembe.
hapana. Lakini
No, samahani, uskip mtangazaji. Ile English ni Bembe. Ile French ni Kibembe.
ni
Jibu ni hapana. Kwa hiyo jibu ni hapana, right?
so ndio.
Yes, kwa hiyo ina maana no, nakwambia hivi, watu wakiwa nafikiria kwa ukubwa zaidi, aweza kufikia huko.
Kwa hiyo
Na sio kila kitu ambacho msanii anakisema. Nyie watangazaji mkikuze, kwa vitu vingine ya kupuuziwa tu na kutupa kwenye trash. Sio, unaelewa?
ndio. Kwa hiyo wewe unataka kumaanisha kwamba Afro Bembe yani ni ya Wabembe only.
Iko kama hivyo.
Si
Sasa sisi yani ina maana sio kumaanisha yeye kwa akili yake binafsi, yeye na familia yake.
yeye na familia.
Yeye na familia yake anaamini kwamba sijui mziki wake anauita Afro Bembe. Ndio yeye yani yeye na familia yake kama hivyo. Lakini kiuhalisia, kwa sababu hii industry sisi hatufanye kwa sababu ya Wabembe. Hii industry ni kubwa bro. Unasikia? Kuna watu ambao support wanafanya challenge sio Wabembe bro. Sio, unaelewa? Sio wale, sio Wabembe wale.
Ndio.
Wale kuna Fulero, kuna wanani, kuna wanani, kuna Wazulu, kuna wanani. Wale sio Wabembe. Na sio kila mtu ambaye kusupport kama ni Mbembe. Na tukajiorganize kwamba kwanza Wabembe tu kabila ndogo sana. Sio kama eti labda tuko wengi kivile, hapana. Unasikia brother?
Ndio.
Lakini wale wote ambao support sio kama eti labda ni Wabembe, kuna wengine ambao wanaongea Swahili, kuna wengine ambao wanaongea Kifaransa na Kiswahili kidogo. Kwa hiyo wale sasa ina maana wale wengine tuwatenge. Yani ina maana ule mtu ambaye anaongea Kifaransa, Kizulu, ina maana wale wengine na wale ambao kidogo wanaongea Kiingereza kidogo kama watu ambao wamekumalia huku, ina maana unataka kuambia kwamba na wao pia wanaimba Afro Bembe? Jibu ni hapana bro. Kwa hiyo tufanye vitu kwa ukubwa, tufikirie vitu kwa ukubwa zaidi. Unasikia? Pale kuna watu ambao wanaimba Kiingereza mwanzo mwisho. Okay. Let's say labda babake ni Mbembe, mamake ni Mbembe. Alizaliwa Marekani anaimba Kiingereza. Unasikia? Alafu uje kusema kwamba mimi nafanya Afro Bembe. Nigga. It makes sense bro.
I think hii Afro Bembe ni name kama vile Afro nani, Afrobeat, Bongo Flava ni kama hivyo.
Hapana. No, hapana. Unajua nini? Unajua Afro Bembe. Nisema sasa hiyo kama hiyo Afro Bembe. Unajua mimi sitaki nizungumzie, yani nizungumzie sana. Afro East Flavor ndo yani maana ndo upana wa sanaa. You understand? Sasa ule upana wa sanaa ndo sababu una bule kama ni kama masiri. You understand? Kuna masiri. Ndo sasa ukiona kaka kasiri ndo unaweka sound ya Wabembe. You understand? Unaweka sound ya Wabembe. Sio kama Nigeria. Nigeria wanakuwa na Afrobeat. Lakini sio kwamba eti labda wao wanaimba tu Afrobeat kwa sababu Wizkid anaimba Kiingereza pia. Sio nisikie. Sometimes wanaimba kilugha chao kile Nigeria. Lakini sio ina maana ile Afrobeat ndo ambayo inabeba kwa ujumla, lakini unaweza ukaswitch ukatoka ukaimba Kiingereza, ukaswitch ukaimba Kifaransa, ukaswitch ukaimba Kibembe, ukaswitch ukaimba lugha hivyo. You know? Sasa hawezi kusema eti industry kubwa ambayo ilivyo, yani jinsi ilivyo hivi, uamini kwamba wote ambao wanafanya vitu wanafanya Kibembe. Jibu ni hapana brother.
Ndio.
Sio nisikia. Ile Afro yani ni kama tu ni kama kasira ambako kametoka kwenye Afro East Flavor kamezaliwa. Okay, Babembe nabo wamekuja na kasaundi kao kwa upande wa Wabembe, lakini sio kwamba eti ile ndio jina ya entertainment ya hapa SA. Kwa hiyo kama hivyo, unajua upeo wa kufikiria watu wengi utakuwa I see. Kuna vitu vingine ndugu yangu sometimes inakuwa inanichekesha sana brother. Ni hatari.
So hivi unaweza kuambia watu ambao wanasapoti mziki wetu nini?
Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu, yes. Kusema kweli nawapongeza sana. Ni kitu kikubwa wanachokifanya, wanatusapoti kaka zao, watoto wao. So dada zetu wanatusapoti sana, kaka zetu, washangazi, yani braza, wadogo zetu wanaopiga mwingi sana. Haijalishi labda ni Wabembe tu na hao wengine ndugu zanguni, ndugu zetu hao ambao wametoka sijui na zingine wanatusapoti sana, Wamasai, Wakasai, wao wengine wa Tanzania wanatusapoti sana. Wala Tanzania sio kwamba ni wa Afro Bembe, hapana. So kwa wanatusapoti sana kikweli, tunajivunia sana kuwa na wao na support yao ndio kitu cha muhimu sana na ndio ambacho kinatufanya sisi tuzingatiwe kwa ukubwa zaidi. So kwa hiyo kama hivyo ndugu yangu, kwa ni jambo la kuwashukuru.
Because kwenye industry yetu ya mziki hapa, Brother Nelly ana mchango mkubwa sana na ni mtu ambaye anaaminisha watu kwa mambo fulani fulani na watu wanamwamini.
Yes,
So ikitokea Brother Nelly anaponda watu kwenye mziki na ni mtu ambaye anachukuliwa kwa uzito sana, because unaweza ukamshauria nini Brother Nelly, kwa kuwa sometime anakuwa anaponda watu, sometime anasupport. So unaweza ukamshauria nini? Because kama wengine vile unakuonyesha akipondwa anavunjika moyo.
exactly. Unajua usipokuwa makini comment za watu, unajua kwenye mziki brother, ukishaingia kwenye mziki kwanza ukubali chochote kile ambacho utakutana nacho. Kuna watu ambao watakwambia unaharibu hela. Kuna watu ambao watakwambia kwamba sijui haujui kuimba. Kuna watu ambao watakwambia sijui brother, yani hapo unaharibu tu hela zako, mwisho wa siku ndio hivyo. Nelly, mimi sina access yoyote ya kumshauri. Mimi naweza kusema kwamba aendelee kufanya vile ambavyo yeye anahisi kwake yeye ni sahihi. Afanye vile vitu kwake, yani afanye vile vitu ambavyo anahisi kwake yeye ni sahihi. Lakini kwanza kumshutumu Nelly alifanya hivi na hivi, hakuniposti, aliposti kwa mabaya, kwa mazuri. Kubali kila kitu. Maana kuna mtu, kwa sababu hata Yesu alimkataaga ndugu yangu. Sio kama labda kila kitu ambacho tunakifanya unataka kila mtu akikubali. Na kitu kingine tena kwa jamii yetu, na sio jamii, sio Afrika, sio African tu Babembe. Tunaamini sana katika kusifiwa. Unasikia? Kuna watu ambao wanafanya vizuri bila hata mtu kupostiwa, sijui labda kwa nili wangu nini, hapana. Kwa hiyo yeye afanye vile vitu ambavyo yeye anahisi kwamba kwake yeye ni sahihi. Hapo ni unyama. Haijalishi akuposti kwa nia nzuri au kwa nia mbaya. Kwa hiyo mimi ni kwamba tu wasanii wafanye kazi. Wasijali na maneno sijui fulani ameniposti, fulani ameniambia hivi sijui, na ukakata tamaa. Lakini pia sometimes inakuwa vibaya. Sometimes sasa ndio sana nazungumzia hapa. Kuna mtu mfano labda yeye labda hanikubali, right? Sasa anataka afanya kwa sababu yeye ni tayari ashakuwa na watu ambao kidogo wanamwamini, atakachokisema yeye ndio hicho. Sasa labda yeye labda hanikubali au labda hakubali nyimbo yangu ambayo nimeitoa. Unasikia? Yeye sasa anataka kwenda kuifanya ile kitu, wale watu wengine wa kwake ambao wanamwamini yeye, kuwazalishia ile sumu, waambie okay, ya fulani hajui. Na wale wengine wote, kwa hiyo kuna watu wengine tu ambao hawafuataji hata nani, wanafuata tu upepo tu. Fulani akisema haujui, watu wengine wanasema, yeah, hajui huyo, hamna kitu. Kumbe kiuhalisia sio hivyo. Kwa hiyo ingalikuwa iko hivyo, yani labda watu wengi wangekuwa shakata tamaa, kwa sababu iko anakaa pondana, anasema hujui, anaharibu hela. Lakini kuna wengine ambao wanakaa pambana tu wanafanya kazi zao. Maisha mengine yanaendelea ndugu yangu. Kwa hiyo sometimes inakuwa ni vibaya kwa sababu washabiki ni watu ambao wanakuwa wajazwa sumu. Ukijaza tu sumu hivi vizuri vizuri hivi, na anaondoka hivyo hivyo na kusupport kabisa. Kwa sababu ni ile amesema kwamba yeye hajui. Kwa hiyo sometimes ukishakuwa maarufu, sometimes yani vitu ambavyo utakaviongea mashabiki nao watakufollow wale ambao wanakuamini sana, lakini wale ambao wana akili, wana makini na vitu wanasema hapa hamna kitu. So kwa hiyo afanye tu vile vitu ambavyo anahisi kwamba yeye kwake ni sahihi, na Nelly na nafikiri mwenyewe ashakasema yeye anasupport kitu ambacho yeye mwenyewe anakipenda. Usione leo anasupport kitu ambacho yeye, ina maana yeye interview kama mfano kama akipenda yeye ataipost. Kama hajaipenda sijui labda yeye mwenyewe hajielewa hataipost. Ina maana yeye anafanyaga kitu ambacho yeye anaona kwake anakipenda. Na ndio utakuta kuna wasanii wengine kule anataka waposti, wengine hawaposti. Kwa sababu gani? Kuna watu wake ambaye yeye mwenyewe anaamini hawa wanajua au hawa Au useme let's say hii nyimbo mimi naikubali. Yeye mwenyewe akisema naikubali nyimbo ataiposti. Kama haikubali hataiposti. Sasa asipoiposti wasanii wengine ndio ni support. Mimi na sasa hapana, tufanye tu kazi na tumwachie ila nani account yake afanye tu vile ambavyo anahisi kwamba yeye ni sahihi.
Kwa hiyo wasanii wengi wanategemea kusapotiwa na Nelly.
Hawa kwetu
Ndio.
tunaonaga wanakuwa wanalia sana. So lakini ningewaambia tu wafanye tu vizuri, maybe labda ima siku labda ima siku nyimbo yao yeye akipenda hata ipost.
Aje, unaweza kuambia tu wasanii ambao wanalilia sana Nelly aniposti anisapoti.
Asipoipost anafikiri sana ni ama madogo madogo ambao bado ni upcoming wanakuja kuja. So unajua wanaamini kwamba labda brother akiweka kule Nelly kidogo watu wanaiona nini, labda watazingatia kwa moja nyingine, lakini kwa sisi ambao ni wakubwa kwa namna moja au nyingine hatuwezi tukafanya vitu kama hivyo. Lakini kwa wale madogo madogo ambao kidogo wanakuja kuja bado wanatafuta nafasi, maybe hawajapata access ya kuhusiana na TV, wanaamini sasa labda kwa Nelly kule ikienda kidogo jamii itawaona kwa haraka na kuwafuatilia hivyo. Sio mbaya, sio mbaya.
Unaweza ukawashauri nini madogo ambao wanakuja?
Wafanye tu kazi, fanya tu kazi, kazi nzuri ikija tu nzuri. Watu wanajuaga tu. Kulikuja hawa wadogo wa Kempo wa Vibration, walifanya kazi nzuri, kila mtu anaijua. Sio lazima hadi wafanye nguvu sana kihivyo. Kila mtu anaijua na ni support.
Ndio.
Unasikia? Dogo Gaspar alikuja na Working Boy. Ilifanya vizuri, watu wengi walijua na wakawa. Ina maana nyimbo tu nzuri ni nyimbo nzuri. Hauwezi kaikwepa nyimbo nzuri ndugu yangu. Kwa madogo tu wafanye kazi, wasitegemee sana kupostiwa. Unaweza kupostiwa. Unaweza kupostiwa afu visende chochote popote. Mimi nishapostiwa na media nyingi sana, Wasafi sasa ni posti Millard Ayo, SNS, sijui Bido Simba. Lakini sio kwamba labda wao wakiniposti ndio nitakuwa mkubwa kama Bana Boy, hapana. Kwa hiyo mimi siamini sana katika kupostiwa sana. Mimi naamini katika kazi tu basi. Kazi na washabiki wakikukubali, wakikuelewa, mbona unaondoka brother?
So unaweza ukawaambia kitu gani mashabiki zako right now?
Mashabiki wa Bin Justin kwanza wakae mkao wa kula kwa sababu nyimbo inakuja, ngoma inaitwa Bapeti, inakuja hivi karibuni. Na pia waendelee kusupport TV zetu. TV zetu zinapiga mwingi sana. Magapawa, DMC, right? Yeah, DMC, TV zetu, yani TV zetu zote, Kaka Jambazi, Didas, Utaipenda, Waiza, Family TV, TV nyingi nyingi sana zinafanya vizuri sana, zinaupiga mwingi. Alobo, Moze, Didas, yeah. TV ni nyingi sana of course.
So,
Kwa hiyo wazidi kufuatilia TV zetu. Nafikiri right now ile nani kwenda Tanzania sana sana imeshapungua. Ina maana tunasapotiana sisi kwa sisi. Kwa hiyo waendelee kusupport, waendelee kusubscribe ili kupata more updates za wasanii na ambazo zinahusiana na jamii yetu.
yeah.
Kama hivyo ndugu yangu.
Asante sana kwa ushirikiano wako kwa leo. Labda siku nyingine nitahitaji ushirikiano zaidi.
Na pia wewe endelea kufanya kazi nzuri na imani una utangazaji mzuri sana, uko mpole, haongeongei sana. One day yes brother, usikae tamaa, jaribu kuangalia kutafuta content za kuposti ili kuimarisha. Unajua mtu mwenyewe ndo maana kuzaka TV yake. Hii hapa ni ushauri kwa media. Nafikiri hata hii clip unataka iweka ili wasaidie.
Ndio,
Nashukuru sana uiweke pia ili wasaidie hao ndugu zetu ambao wanamiliki TV. Unapofungua TV unaanza mwenyewe, unaanza kuomba support, ndio hizi interview zinakuja. Bijasi anafanya interview na TV fulani. Washabiki zangu mimi wataona kusubscribe ili pia wapate kupata updates za wasanii wengine, kwa sababu hawataki, labda sio kila siku Bijasi atapostiwa hapa.
ndio.
So unapofungua TV kwanza, sawa, unajua labda una msanii wako ambao unamkubali wewe, na sio tu kwa sababu tu ya usanii, jamii unafungua TV kwa sababu kwa ajili ya jamii. Umjaribu kuwa positive. Haijalishi kwamba hamkubali fulani, ikiwa ni kazi yake support. Ikiwa ni kazi yake brother, hata kama humkubali support, kwa sababu wewe ni TV tayari, ina maana watu, ina maana subiri hapo, subiri TV yako ikiwa kubwa hapo. Hey, fulani DMC hapo ina support tena hivi na hivi. Unaona? So lakini bado wakati huu bado unajitafuta watu, yani watu hawakuzingatia yani, you understand? Lakini hizi interview zikianza kupanda panda mbili tatu, Bin Justin huwa anapanda, fulani anapanda huku kila siku, watazingatia na watakusubscribe na utakuwa mkubwa kadri siku, yani kufuatana na siku zinavyokwenda. Kitu kingine, kosa ya watangazaji wetu sasa, wanafanyaga wakishaona kidogo wanazingatiwa kwa namna moja nyingine, wanahisi kwamba yeye wao wameridhika, yani wamefika. Unasikia? Sasa Swala la utangazaji kwanza inatakiwa kuwa active, kujua kutafuta content za kuposti, kwa sababu hauwezi kutegemea tu only interview ya BIN Justin au interview wewe na msanii mwingine, labda let's say Emoda huyu Gaspar, sijui nani nani nani, Alkadamu, Hamisa Mubui, hautategemea tu interview, inatakiwa kuwe content zingine ambazo ziko tofauti na interview. So kwa brother, mimi niomba tu keep going my brother, unatangaza vizuri na I wish na naiona mbali TV yako ingawa utazingatia haya mambo ambayo nimekuambia. Usiolete ubinafsi kwenye kazi zako, usiwe na chuki kwa watu kwamba fulani kwa nakubali sitaposti kazi yake. Hapo hapo ina maana utakuwa na jima mashabiki mwenyewe. Utakuwa na jima mashabiki mwenyewe, sio unabagua bagua, sio unataka kuna wasanii wako, kuna bidhaa sio ndio wasanii wako. Hapo hivi utakuwa unajaribia. Penda watu wote kwa sababu ndio kwanza umeanza. Bado unajitafuta. Watu wanatakiwa kuzingatie. Kwa hiyo mafanikio, comments nyingi sana Instagram zikupagawishe, views nyingi sana YouTube zikupagawishe brother. Kwa tufanya tu kwa moyo mmoja, kama jinsi ulifungua account yako na ukaamua kusupport jamii hiyo, kama hivyo. Kuwa active Instagram, mara nyingi sana Instagram na YouTube ndio vitu ambavyo kuzingatiwa sana. Mara nyingi tena Instagram ndio ambayo ile Instagram ndio ambayo inashawishi watu kwenda YouTube. So kwa hiyo Instagram yako inatakiwa iwe active sana, unaripoti vitu ambavyo vina ukweli, make sure na una make sure kila kitu kiko sawa, usije kaposti kitu ambacho labda hakina uhakika. Kila siku tena unajua kuonekana labda uko TV ya mchongo. So kwa hiyo ndio hivyo brother, na wish tu TV zetu ziwe kubwa na ziwe nyingi, zifanye vizuri. One day yes brother. Masuala ya kutegemea tegemea wa fulani waniposti ndio nitaondoka, yatakuisha brother. Hiyo kama hivyo bro, na mfanye vizuri na Mungu tunawaombea mfike mbali, kwa sababu nyinyi mkifika mbali na pia sisi hata kazi zetu yani zitawafikia watu kwa uharaka kama nyinyi mtakuwa mmefika mbali kidogo, na hata kama sisi labda tutatangulia, tutasapotiana kwa njia hiyo brother. Kwa hiyo kama hivyo bro.
Thank you, asante sana kwa ushirikiano wako bro.
Pamoja sana brother.
Uwe na siku nzuri.
Shukrani sana wewe pia.
Asante.